Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Muislamu, wajua kuna amal ambayo ni tatu muhimu. Wewe ukifanya hiyo amal itakusaidia baada ya kufa. Katika hadithi ya Abu Huraira ambayo iko kwenye Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibn adama inqata amaluhu illa min thalathi, mwanadamu akifariki amali zake zote ambazo alikuwa anafanya hapa ulimwenguni zinakatika kabisa, isipokuwa mambo matatu: sadaqatun jariya au ilmun yuntafau bihi au waladun salihi yad'u lahu. Sadaka yenye kuendelea, mfano wewe umesaidia mayatima wajengea nyumba, mfano wewe umejenga msikiti, umeweka tofari, chochote ambacho kwamba umechangia inakusaidia. Na katika swala la msikiti, hadithi ya Ali radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man bana lillahi masjidan, yeyote anayejenga msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjengea nyumba katika janna. Kwa hivyo usiogope sadaka yote ambayo kwamba unatoka kwenye msikiti, iwe ni tofali moja, iwe ni simiti, iwe ni nini, amali yote ambayo unafanya fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima wametoa kisima vile vile, SSadakatujaariae inaendelea. Watu walikuwa na shida ya maji, wakawa ni wenye kunywa yale maji, ama walikuwa na maji lakini wanaenda sehemu mbali, wakaamua kuwachimbia kisima, jua kwamba hicho kisima kitamikauke, utaendelea kupata thawabu zako hata kama uko ndani ya kaburi. Jambo la pili, ilmun yuntafau bihi, elimu ambayo watu wanafaidika nayo. Elimu ile ikiwa wewe umefundisha na yule uliyemfundisha pia akafunza mwingine, ama ni kitabu umechapisha wakawa watu wanaendelea kusoma kile kitabu, ama umeinua mashaf pahala wakae kwenye msikiti, jua kwamba thawabu zako zinaendelea. Jambo la tatu, waladun salih yad'u lahu, mtoto mwema ambaye anamwombea mzazi wake. Kwa hivyo ikiwa wewe umelewa mtoto wako katika malezi mazuri, katika maadili mazuri, jua kama yule mtoto baada ya kufariki atakuwa ni wenye kuombea dua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an kwamba walladhina amanu, na wale walioamini, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimani, kisha watoto wao kizazi chao kikawafuata katika hali ya imani. Yani walikuwa wao walikuwa Muislamu, wao pia wakawa Waislamu, wakakufuata katika nyayo zako vile vile walikuwa wanafanya. Alhaqna bihim dhurriyatahum yawm alqiyama, siku ya kufufua Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuunganisha na familia yako. Kwa hivyo ikiwa wewe umefariki na mtoto wako ni mwema kwenye dunia akawa ni kuombea kisha akafariki, utakuwa na yeye mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala yawm alqiyama. Ikimalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Yasin aya 12, anasema hivi: inna nahnu nuhyil mauta, hakika sisi tunafufua watu, wanaktubu ma qaddamu, na tunaandika yale ambayo kama umetanguliza, wa atharahum, na athari zao ambazo kama wameziacha. Kumaanisha athari ni kama sadaka ambayo umefanya, ama mtoto mzuri ambaye umemwacha, ama elimu ambayo kwamba wewe mwenyewe ulikuwa unafanya nini, ulikuwa unafundisha na pia ikafundisha na watu wengine. Kwa hivyo ni Muislamu, nasaha yangu kwako wewe ni kwamba tusipuuze hizi amal, zitakuja kutusaidia kwetu katika baada ya kufa. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.